Za michezo na burudani. Shirikisho la mpira wa kikapu nchini TBF limemtambulisha kocha mkuu mtarajiwa wa timu za taifa za mchezo huo Marekani Matthew Marcolister. Kocha huyo mwenye uzoefu wa miaka 15 ya ufundishaji kikapu nchini Marekani bado hajasaini mkataba na Tanzania, hivyo baada ya kuwasili atafanya mazungumzo na wenyeji wake. Taarifa kamili na Ahmed Alei.
Katibu mkuu wa TBF Saleh Zonga akimwonyesha kocha Marcolister sehemu za uwanja wa ndani wa taifa. Kocha huyo ataendesha kliniki ya kikapu kwa wiki moja, akianza na makocha wazawa, kisha magwiji wa kikapu na kumalizia na watoto wa.
Kesho ataanza na coaches, alafu atakuja na wachezaji wengine senior players wale ambao kusudi aweze kuona kiwango cha basketball cha Tanzania, standard yetu iko wapi, ili kusudi ajue katika kusaidia kwake na kufundisha kwake ataanzia wapi, atamalizia wapi. Tutakusanya pia watoto wa kike na watoto wadogo nao vile vile watakuwepo hapo, alafu tutakuwa na muda vile vile wa kuongea naye sisi kama viongozi kujadili mambo yote pamoja na wadau wengine wa basketball wa zamani. Pia tutapata nafasi ya kuweza kuongea naye, kubadilishana naye mawazo.
Kocha Marcolister mwenyewe akazungumzia malengo yake ya kutaka kibarua cha kuinoa Tanzania.
To basketball for these young men and women. From what I've been able to gather, they can play soccer or football rather easily, but there's not access to basketball courts, to good baskets, to good basketballs. I mean, something as simple as that. So one of the things that I would like to do is, after this trip, the success of this trip, put together promotional material for when I go home to start to raise funds and raise awareness and see what I can do with the American basketball community to help
Akagusia pia udhaifu wa miundombinu ya kikapu aliyoishuhudia.
to develop more courts, more access to basketball for these young men and women. From what I've been able to gather, they can play soccer or football rather easily, but there's not access to basketball courts, to good baskets.
Kwa muda wa miaka miwili timu za taifa za Tanzania za mchezo wa kikapu hazikuwa na kocha wa kigeni baada ya kocha Marekani Albert Sokaitis kubwaga manyanga kwa madai ya miundombinu mibovu ya kikapu. Ushauri wa bure kwa serikali na shirikisho la kikapu Tanzania, badala ya kuwekeza kutafuta kocha wa kigeni, ni vema wakajikita kuboresha miundombinu ya mchezo huo. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.